Mwenezi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mitaa, mwenyekiti wa tawi, viongozi mbalimbali wa vijana na jumuiya. Mimi binafsi ni washukuru kwa namna ambavyo tumejitokeza, lakini hii ni mara ya pili tumekuja hapa, tunakutana na vikwazo ama dharura. Leo tumefika wakati tunahitaji kufanya kikao chetu, tumekumbana kwamba kuna msiba na mkutano huu tulipanga toka Jumapili iliyopita. Kwa hiyo msiba umetokea juzi na wanazika kesho. Kwa hiyo ilibidi tuje alafu tuone hali halisi, na sasa tumeona hali halisi kwamba wananchi wengi wa eneo hili wapo kwenye msiba, na tumepata simu na sisi kama viongozi tumeitwa na boma lenye msiba, na watu wengine wakasema kwa kweli haitapendeza tukiendelea na mkutano, na sisi tukakubalia kwa sababu mikutano hii tunafanya kwa ajili ya wananchi. Lakini mwenyekiti, niseme kidogo kwamba lengo la mkutano huu kwanza ilikuwa sio sisi kuja kuongea, sio sisi kuja kuwaeleza tu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kwamba sisi kuwasikiliza wananchi wana changamoto zipi, lakini wana ushauri upi na mambo kadha wa kadha. Lakini jambo la pili ilikuwa ni sisi tuweze kueleza yale ambayo yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tueleze yale ambayo yamefanywa na Mama Samia, tueleze mambo mengi na mazuri yaliyofanywa na mbunge, lakini tueleze mambo ambayo diwani ameyafanya pia kwenye kata hii. Na zaidi ya yote tuna mambo mengine bado mengi ambayo ni changamoto, lakini ambayo tunahitaji kushauriana na kuyatekeleza. Mimi niseme mwenyekiti, nikushukuru sana wewe pamoja na wananchi wote wa Lemara kwamba tumeweza kukutana, lakini kwa kuwa tumeahirisha kutokana na msiba huu, basi ili kuonyesha kwamba sisi ni wamoja, kesho pia tuhudhurie kwenye msiba huu kwa umoja wetu huu. Alafu tukishamaliza wiki ijayo tutakuwa Lemara Kati. Tuendelee kupita kuiongelea ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 kwamba ni yapi tumetekeleza na yapi ambayo bado yapo kwenye pipeline tunasubiria yafanyiwe kazi. Baada ya kusema mwenyekiti, kwa sababu ni kikao cha kuahirisha, basi mimi niwashukuru sana kwa kufika na niseme kwamba kikao hichi tumekiahirisha hadi hapo tena tutakapokutana Lemara Kati. Asante sana mwenyekiti.